Ya biashara si biashara tu, inaenda kugharimu hata maisha yetu. Yesu asifiwe. Maonyo. Amekwisha kuona yeye ni mjumbe wa Mungu. Haijalishi alikuwa mle melini akiwa tayari kwenda kwa ajili ya kushitakiwa. Huenda wengine walimsikiliza wakaona anasogeza mbele ili asikutane na hukumu yake, lakini hakuwa na wasiwasi Paulo, kwa sababu alijua ninachofanya ni kile Mungu anachonielekeza. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Imekuwa leo hata kanisa, yaani akisimama mtumishi wa Mungu akakwambia jambo, na wewe ni wa kisasa sana, na wewe unaenda na wakati sana, imekuwa ni ngumu kupokea, ni ngumu kusikiliza. Kwanza utamwangalia mwonekano wangu mimi ukoje, mpaka nasema na wewe ninakuzidi nini kwa habari ya maisha. Yesu asifiwe. Lakini kumbe hujui muda ule Mungu aliniamini akanipa maono na ufunuo ili nije niseme na kanisa kwa wakati ule ya kwamba tumjue sana Mungu ili mema yatujilie. Yesu asifiwe. Kumbe tunapita wakati mgumu, tunajaribiwa kwa kutokumjua Mungu. Yesu asifiwe. Kwa sababu tukimjua Mungu, kila tunapopiga hatua tutamwambia tembee na sisi. Kila tunapoinua mkono kufanya kitu, namwambia nenda na mimi Bwana, usiniache nikapata hasara kwenye biashara yangu, nikajaribiwa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu chapa makofi ya afya kama kuna kitu unapokea. Yesu asifiwe. Wale wanaume Biblia inasema hawakumuelewa Paulo, maana wanaona wamejaza mzigo na abiria inatosha kupatiwa nauli zao na wao kuanza safari, maana wameshapiga hesabu ya faida. Haleluya, haleluya. Leo asubuhi nikawa namsikiliza baba redioni, akawa anasema hivi kwamba mikopo huwa inatudanganya hivi. Unapofanyiwa ile tathmini, ukichukua milioni 1 ukaenda kufanya kazi utapata faida hii. Hasa na wewe ndio umekaa hivi. Nikichukua milioni 1 nikachukua vijola vya milioni kwa wiki mbili vitaleta 500,000. Alafu mkopo natakiwa nilipe 100,000. Nasema ngoja nichukue. Yesu asifiwe. Kumbe pale unapochukua, yani uliwaza faida tu, hukuwaza kama kuna hasara inaweza ikajitokeza kwamba nimechukua mkopo, kuna mgonjwa hapa kwangu, siwezi kwenda kununua mzigo wakati nina mgonjwa. Kwa wema tu unachukua ile hela unapeleka mgonjwa hospitali. Kwa wema tu anakuja muhitaji ana tatizo, unasema hapana, kwa sababu mimi niko salama, ngoja nimsaidie huyu atoke hapo. Ile milioni inaendelea kupungua. Sio kwamba watu wote tunaokula hasara huwa zile hela tumezila vibaya. Yesu asifiwe. Ni mambo yanayojiinua ili yatukwamishe kule. Kwa sababu gani? Nilipoenda kuchukua mikopo niliangalia tu habari ya mbele ya kukopa na kupata faida, alafu rejesho lake ni dogo. Lakini sikutaka kumuuliza Mungu, je, safari hii ninayoianzisha changamoto ni nini? Wakati wa kazi kuna nini kitajitokeza Bwana wangu? Hakuna mlokole anayesubutu kufanya hivyo. Yesu asifiwe. Unapofungua duka, wengi wamekuwa wepesi kumuita baba wa kiroho. Naomba baba uje uombee ofisi yangu, ninafungua ofisi. Yesu asifiwe. Uko vizuri. Na pia huo ni utakatifu, ni adabu. Lakini pale unapomwita baba aombe, tayari unafarakana na kufanya mapenzi ya Mungu. Maana unajua tu kuna maombi yalitangulia kutimiza vile vigezo vya kwamba utembee na baba katika ile ofisi haipo tena. Yesu asifiwe. Ole wake sasa kama uliwahi kumpa 20,000 siku anaomba ile ofisi, ameagana na baraka zako. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Ameagana nazo hivi. Hautopata muda wa kumwabudu Mungu hapa katikati.
Ungesogea, ungetoa hata sadaka ya buku, angeendelea kukutana na baraka zako. Ukija Jumapili una muda mchache sana tena na hesabu zako, huenda umewaza jioni ukafungue ofisi, maana kule hutaki kupoteza muda, ila hapa haina shida, maana wakati nafungua ofisi nilimuita baba akaomba, wala hukutaka kutembea na Mungu, hukutaka tena uwepo wa Mungu. Maana pale ungeinuka Jumatano ukaja, Bwana, nimekuwepo pale toka asubuhi, sielewi elewi Mungu wangu, sioni wateja wa kunishtua. Uko wapi Yesu? Mbona umenyamaza? Mwana wa Mungu, unanyamaza kimya, unakuwa bize, uko bize na ofisi, unasahau kumtafuta huyu Yesu, kutembea na yeye. Na huenda ungekuja Jumatano, Ijumaa, ungekuja kwa maombi, ungeweza kukutana na neno lako la kukuhuisha. Kwa nini kila siku tupo kanisani? Ili tuendelee kufundishana na kupokea kwa upya kila dakika. Chapia Yesu makofi. Hatuji kanisani kwa ajili ya kukusanya sadaka. Hapana. Tunakuja kanisani ili tuhuike, tusikie kufundishwa, tupate upya neno la Mungu, ili tuendelee kuishi na maarifa mapya. Yale maonyo yaliyotangulia tusiyaache. Twende endelea Matendo ya Mitume 13:15
Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 13 na ule mstari wa 15. Neno la Bwana linasema, kisha baada ya kusomwa Torati na chuo cha manabii. Nirudi 11. 11 na mstari wa 13. Neno la Bwana linasema,
mpaka 15.
akatueleza jinsi alivyomuona malaika aliyesimama nyumbani mwake na kumwambia, tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, atakaye kuambia maneno ambayo yatakuokoa wewe na nyumba yako yote.
Yesu mstari wa 15.
15 bado ndo naingia.
Ishia tu wa 13. Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nitasoma Matendo ya Mitume 27 hiyo mstari wa 13 tu. Na upepo wa kusi ulipoanza kuvuma kidogo, wakazani ya kuwa wamepata walioazimu kupata, wakang'oa nanga, wakasafiri karibu na Krete karibu na Krete, pwani kwa pwani. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu hao wamekwisha kuonywa ya kwamba tusiondoke hapa, safari hii mbele kuna hasara ya mizigo na maisha yetu pia. Lakini kwa sababu wao wanaona imetosha, wameshajipatia mapato yao, hawana sababu ya kuendelea kumsikiliza Paulo huyu mshtakiwa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Endelea mstari wa 14. 27:14 mpaka 15.
17, 14.
14.
Neno la Bwana linasema, baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwao Eurakilo. Merikebu iliposhikwa na kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa.
Nenda 17 mstari.
Walipokwisha kuikweza wakatumia misaada, wakaikaza merikebu kwa kupitisha kamba chini yake, nao wakiogopa wasije wakakwama katika fungu litwalo Sirti, wakatua matanga, wakachukuliwa vivi hivi. Endelea 18.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuchukuliwa vivi hivi ni muda ule upepo unaiumbisha meli inaenda huku na kule. Ni watu ambao hawakutaka kusikia, Wanaona faida ya mapato ya jioni hiyo na wanaona haina haja ya kumsikiliza. Endelea kusoma mpaka mstari wa 25 tuelewe kitu.
Mstari wa 18. Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani, siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini. Siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao wenyewe. Jua wala nyota havikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika. Basi tukakata tamaa ya kuokoka. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata na nafsi mmoja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, naye ndiye nimwabuduye, alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Basi wanaume, changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa.
Chapia Yesu makofi ya afya.
Amen.
Paulo hayupo, Yesu tunamchapia makofi. Watu hawa wametangulia kuonywa kwamba tutapata hasara, lakini hawakusikiliza. Ila imefika wakati meli inayumba, upepo unaipiga huku na huku, wakaanza kupata hofu. Kazi walioifanya ni kuchukua mizigo na kuitupia baharini. Yesu asifiwe. Zile shehena zinaanza kupotea. Wale wafanyabiashara wakubwa lazima washuke tu na warudi wasimame na Paulo, maana aliwaonya mwanzo, wakakataa. Hasara ya kukataa maonyo. Ashukuriwe Mungu, walikuwa na mtu wa Mungu mahali pale, lakini wale watu walikuwa wanatupa shehena na roho zao zinaacha mwili kupitia kuzama majini. Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ya kukataa maonyo ya kwamba tusiende safari hii, maana si salama. Ninaona hatari kule mbele, kuna shida itakayotupata na hasara pia, si ya mizigo mpaka kugharimu maisha yetu. Wanaume wana kiburi, wanaume hawakumsikiliza. Imefika sasa upepo ukivuma, wanaona hapa safari tuanze. Imefika sasa wanatupa mizigo, hakuna salama mle. Waliendelea kuhangaika wale wanaume. Haleluya, Yesu asifiwe. Waliendelea kuhangaika na hawana cha kufanya. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ilikuwa ni safari ya siku nyingi. Biblia inasema ni kama usiku wa 14. Hebu niambie hiyo safari. Malaika anasimama mbele ya Paulo, anamwambia usiogope, maana wewe umetakiwa kwenda kushtakiwa, lazima uende tu. Mungu anamwambia Paulo, sasa ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Hawa wote uliowabeba watakuwa wa kwako. Yesu asifiwe. Yaani wote watakuwa wa kwako, maana watasimama na wewe, watakusikiliza, watakutetea. Hata Kaisari ataona aibu. Amina. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Maana wafanyabiashara hawana mitaji tena, inabidi wawe wanafunzi. Yesu asifiwe. Wajasiriamali, biashara imeishia majini, inabidi wamwabudu Mungu wa Paulo. Yesu asifiwe. Hawana kazi, inabidi wakamtumikia yule Mungu, waambatane na yeye, maana wameona kwake kuna salama. Biblia inasema akamwambia, na hawa wote japo walikuwa wajuaji, hawakutaka kusikiliza, maana sasa hawana kitu. Yesu amewafinyafinya kulingana na kiburi cha kukataa maonyo. Kwanza watie hasara ya mizigo, wakose kitu, halafu warudi wamtumikie Mungu wa Paulo. Yesu asifiwe. Chapia makofi Yesu kama unaelewa hata kidogo.
Jina la Bwana libarikiwe. Hasara ya kukataa maonyo. Huenda mwana wa Mungu na wewe na mimi kuna sehemu hatufiki kwa sababu tukishauriwa, tukionywa, tukipewa ramani ya maisha ya kiroho, tunaona huyu ni mshamba, huyu haelewi, huyu hajui, huenda hajatembea akatoka. Haleluya! Naomba tupungiane mikono hivi. Wadada mpo? Jina la Bwana libarikiwe. Watoto wetu ni wazuri mno. Lakini imefikia hatua mama anapoongea na binti, haijalishi amekutana hata na kijana, suruali yenyewe haina sehemu ya kukaa vizuri kwa ushirikiano na kiuno chake, kwa sababu umeona kuna funguo ya gari. Haijalishi huku nyuma alikuwa ameweka karatasi, huna uhakika kama ni dola, lakini moyo wako unagusika na kutokumwelewa mzazi anayeweza kuona mbele ya kwamba bwana huyu naona si salama, huyu mume sie wa kwako. Yaani mtu anadiriki anakuambia tutaelewana tu huko huko wapi? Yesu asifiwe. Biblia imesema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla. Wana wa Mungu tuliokoka, mara nyingi familia zetu zimeishia uchungu, maumivu makali. Maana mtoto uliyesema naye ukitegemea atakuwa baraka, anageuka kuwa laana. Wanawake wanalia, lakini Mungu aliwapa neema ya kusema na watoto na akawaonya. Ile ndoa aliyotazamia hata lile gari, ashukuriwe Mungu, hata ukipona tu ukawa hivyo, lakini wengi wanakufa. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na mmediriki kufundishwa na dunia, unasema bora niishi miaka michache ya raha kuliko mingi ya mateso. Halafu baada ya yale mateso unaenda wapi, mwana wa Mungu? Yesu asifiwe. Hasara ya kukataa maonyo. Baada ya ile michache hujui unaenda wapi. Bwana apewe sifa. Mara nyingi umeonywa hata kwa habari ya mavazi. Yesu asifiwe. Pastor Gudi siku hizi anaita kuna dhambi mpya, lakini watu wanaonywa hawaonyeki. Yaani wewe mama tu na wababa siku hizi mmo. Yesu awasaidie muendelee kukubali maonyo. Yaani umetuvalia vitu vya ajabu vya ovyo ovyo na unakuja madhabahuni. Ole wake sasa mama mchungaji akuone. Yaani una Kiswahili hiki. Yaani mama naye ishazoea kuvaa nguo kama mifuko ya kukingia unga mashineni. Anataka wote tuwe hivyo. Lakini mwana wa Mungu, kanisa la leo, ni sahihi wewe uje hapa ukiwa nusu uchi, unalukaluka, unamsifu Mungu, eti tu tuogope kusema maana utahama ushirika kwa sababu sisi hatuendi na wakati. Yesu akuhurumie na uende kule kwenye wakati. Amina. Ila kule kuna ole, kwa sababu umejifanyia hivyo, umefanya wengi kuwatega, na ukakutana na watu wenye akili sawa na ulivyo, wakafata namna ulivyo, wakategeka, na wote wawili mnaenda kutumbukia shimoni. Yesu asifiwe. Kwa sababu yule unayemtega hayuko salama, na wewe uliyekaa kimitego hauko salama. Kinachofuata ni maanguko, hata dawa haipo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la leo, ole wako mtumishi wa Mungu, hata kama Biblia imemsapoti hatutaki kumuunga mkono, akuonye ya kwamba Bwana, kukosa ibada ni kifafa cha kiroho, unatembea ukiwa hauko sahihi. Hakuna mtu anayesikia, ni wale wachache tu waliopata neema ya Mungu. Yesu asifiwe. Yaani wanaopata neema ya uelewa wachache sana. Hao wanasikia na wanafanya na watafanikiwa tu. Yesu asifiwe. Haijalishi umeona hawajafanikiwa leo, lakini Biblia ilivyosema, nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ili awakweze kwa wakati wake, ilikuwa na maana. Huenda mtu huyu katika kutii yale maonyo ya kumkaribia Mungu anatengeneza kesho yake, anatengeneza baadaye yake, lakini Unakimbizana na wakati, mwisho wake ni madeni yasiyolipika, ni kutumbukia katika shimo ambalo hakuna wa kukutoa, na utakapotumbukia utataka tukusaidie. Ukisoma hizi habari vizuri za Matendo, pale Paulo, angalia akili ya mwanadamu ilivyo. Pale Paulo anapowatia moyo wanaume, anawaambia wanaume, usiku malaika alisimama na mimi akaniambia hakuna hata mmoja wetu atakayepotea. Wale watu wakapata nguvu, wakaanza kufanya na ufundi wa kuisaidia meli ili iende ufukweni, kwamba ielekee huko. Wakaanza kufungua kamba. Paulo aliwaambia hivi, asifanye mtu. Yaani ni huyu aliyewaonya na ni huyu aliyepata kusema na Mungu, lakini anawaambia tu kwamba tutakuwa salama. Mioyo imesahau. Wanaanza kufungua kamba, wanaanza kujitengenezea na kuielekeza tena meli iliyowashinda. Wakatubu dhambi zao mle, wakatupa na biashara zao, wakaona si kitu, ya kwamba bora tungemsikia Paulo. Lakini anawapa tu habari ya muujiza, wanaanza kutafuta kujipigania mwenyewe. Paulo alimwambia mmojawapo kwamba waambie atakayetoka hivi hataokoka, atakufa tu. Haijalishi tumeanza kuona mchanga, lakini hatapona mpaka lile neno litimie. Watue chini pale, wamwambie Yesu asante, washikamane na Paulo, maana amekuwa msaada kwao. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa nikwambie, ikiwa maonyo kuna siku uliyapuuzia ukaacha kusikiliza, mchana wa leo badilika. Badilika uweze kusikia na kuelewa, uweze kutembea na maonyo ili uweze kuwa salama. Wana wa Mungu, Biblia imesema katika kitabu cha Mithali, sikumbuki ni Mithali ngapi, ya kwamba yule anayesikia maonyo hawezi kupata aibu, hawezi kupata hasara, wala hawezi kuanguka. Sasa mieleka huwa ipo, kuanguka, kufa, kuanguka na kuinuka. Hasa hapo hatujui ni anguko la gani, maana mimi na wewe hatukuwepo wakati Mithali inaandikwa na nini alichokuwa amezamilia katika mweleka. Lakini wengi tunaiona aibu ya kwamba yani mimi amenisema, amenizalilisha mbele ya watu. Unataka heshima, na baada ya heshima, lakini aibu yangu mimi ya leo ni heshima ya baadaye. Ndiyo maana Ayubu alitangulia akasema, nimeliona hili mwanzo, ya kwamba furaha ya mtu mwovu ni ya kitambo, lakini heshima ya mwenye haki ni ya milele. Amina. Sasa kama unataka usisemwe, usionywe, usikaripiwe, ni maisha ya leo na kesho tu, mwana wa Mungu. Maana yatakufanya utembee katika jeuri ya kiburi, ya kwamba unaweza, ya kwamba hukosei. Na Biblia haijanyamaza, ikaandika, nafikiri ni kitabu cha Wakorinto, ya kwamba yule anayejizania amesimama, angalia asianguke. Yesu asifiwe. Na wenye kiburi wote mara nyingi wana vifungu, wana sababu zisizo, yani wana sababu zile za kuwafanya ionekane yuko sahihi, zisizotakiwa kukosolewa. Nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Lakini zile sababu nyingi ni za uongo. Anataka mtumishi wa Mungu tu amuone yuko pamoja naye, amuone hajaanguka, amuone hajaiacha njia, lakini ni uongo. Yesu asifiwe. Lakini kanisa la leo tunapona mchana. Amina. Hatutakataa maonyo. Amina. Hatutakataa kusemwa ya kwamba hapa umeenda ndivyo sivyo. Amina. Hebu tujipigie makofi ya afya kama tunaenda kubadilika. Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Hebu twende tusome Zaburi 50:17.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Zaburi 50 mstari wa 17, neno la Bwana linasema, maana wewe umechukia maonyo Na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea. Nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawalalueni asipatikane mwenye kuwaponya.
Ishi hapo.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaendelea kutukumbusha kwa habari ya maonyo, ya kwamba wengi leo tunachukia wana wa Mungu kuonywa, na tunayachukua maneno ya Mungu hususan yale ulionionya na yatupa nyuma, maana nina hasira na wewe, nina kiburi cha uzima. Neno la Mungu linasema usione Mungu amenyamaza kimya ukajua iko salama, ukajua uko sahihi. Kwa tabia yoyote unaona unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ukaona umepita leo, kesho mwezi wa 8 umeanza ukaisha, unakotoka kwa tabia ka ovyo ovyo. Huenda uko vizuri katika kufanya watumishi wa Mungu wanaoinuka hata kwa huduma unawashusha kwa kinywa chako, maneno ya kusema sema. Huenda amepatikana anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu katikati yetu. Mzinzi Biblia imemsema. Tusimseme wewe umemtetea. Yaani ulimi wako umeamua kumtetea, kushirikiana naye. Na sisi tunaosema tukaonekana tunakwenda nje na wakati. Wamwache. Bwana unaole. Yesu asifiwe. Unaole. Kwa sababu Mungu anaponyamaza kimya ni kipindi tu cha neema anachokitoa, ya kwamba huenda watoto wangu akili zao hazina akili, lakini kuna siku zitakaa sawa, watanielewa. Kumbe katika ile neema ya Mungu unaendelea kupandikiza uovu, uovu, uovu. Ushirikiane na wazinzi, useme uongo, utunge hila. Wana wa Mungu, mtu mwenye hila ni mbaya, ni mbaya kuliko kawaida. Maana yule ana uwezo wa kusema na wewe, akaja akasema na mimi, na wewe bila kujijua unaungana na yeye mkono, unaona ya kwamba huyu sio. Lakini kumbe mwenzio yuko pale kwa sababu alishajaa kiburi, kimekaa pale, na huenda alishakata tamaa ya kukutana na huyu Yesu. Anakusaidia tu kukushirikisha ili uvuruge.